Assalamu alaikum, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Coastal Union wanacheza na Mbeya City. Japo Mbeya City msimu huu kidogo ameanza ndivyo sivyo, wakionekana kupoteza michezo mingi, lakini wakijirekebisha kadri ambavyo muda unakuwa unazidi kusogea. Mchezo mmoja Mwasapili amerejea tena uwanjani mara baada ya kukosekana kwa muda sasa. Kwa hiyo wamekuja mapema kidogo Mbeya City kuzoea hali ya hewa. Hawa ni Coastal Union, wagosi wa Kaye Mangush, na upande wa pili huko ni Mbeya City. Coastal Union kikosi chao mabadiliko ni kadhaa tu.
Sasa tunamuona kwamba Martin Kazila ameenda kuchukua nafasi ya Saif.
Kikosi cha Mbeya City hiki kionekana Kevin ataongoza mbele kule pamoja na Kibu Dennis, kati Edgar Mbembela pamoja na George Sangija. Na kikosi chenyewe hiki ndio cha vijana wa Mbeya City pamoja na Hassan Mwasapili, Rafael Ikambi kutoka Morogoro, bibie Tatu Malogo, yeye ni mwenyeji wa papa hapa Gunda, Joseph Lazaro ana uwezo wa kucheza kulia, kushoto na katikati. Na filimbi ya Rafael Ikambi ikiashiria sasa tunakwenda kuanza kipindi hiki cha kwanza. Coastal Union wakicheza na Mbeya City uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Na mimi Pasco Kabombe niko na mwenzangu Mohamed Mshangama ambaye tutakuwa wote kwa dakika zote 90 kwenye lango la timu ya Mbeya City. Kebelo kaitumbukiza ndefu ndani kule na pangua uzuri golikipa Lameck Kanyonga. Waziri alikairejesha ndani. La haula. Maliziaji yake ukuwa sawa sawa ule. Kibu Dennis yuko ndani, Kevin Jones sijui kama amemwona. Yuko peke yake Kibu Dennis. Inamgonga golikipa na kwenda nje, ni kona. Alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga lakini kaamua kujaribu mwenyewe.
Moja ya silaha Kibu Dennis ni dribbling nzuri na kuweza kupiga mashuti mbali, lakini umeweza ukaona kwamba
Siraji tumbukiza ndefu ndani kule, golikipa anamtoka tena. Leo kipa vipi? Ramadhani Ng'ondia. Cheza maridadi Kenny Kunambi. Kaitumbukiza ndani nzuri sana ile. Abdul Hamis ameuchelewa. Sangija akajitangulizia maridadi sana mbele ile. Timing nzuri ile, anatibua mipango ile. Peter Michael Mwangosi. Kipa naye anafanya maskhara kule. Kona. Kwa ndafuta Isa Bushe lakini kama maridadi Hassan Mwasapili. Tumbukiza ndani nzuri sana ile, anajiweka kwenye kifua. Piga shuti ile inagonga mwamba inakwenda nje. Pasi maridadi sana ile amepewa Kevin John, lakini target yake kidogo haikuwa sahihi.
Kelvin John aliweza kufanya kitu sahihi kwenye eneo sahihi baada ya mpira kuweza kutoa gambani ama kifuani na kuweza kupiga shoot hatari.
Richardson Ng'ondia tumbukiza chini chini na kwa nyepesi kwa goalkeeper Bakar Abbas. Imetumbukizwa ndefu ndani kule. Kipa ametoka, amewai na kukamata Bakar Abbas. Hassan Kibailo tumbukiza ndefu ndani kule, Kibailo kauzuri goalkeeper kamata. Tani nzuri sana ile, maji mengi. Maji mengi atafanya nini ndani ya boksi? Maji mengi anaingiza nyepesi sana ile kwa goalkeeper Lameck Kanyonga.
Naona huko
Kupatiwa matibabu nje kule mchezaji wa Coastal Union
ukiangalia Ahmad Malimengi aliweza kuingia kwenye eneo la hatari la Mbeya City, lakini wadhamini kule pembeni
alienda kuangukia kwenye mtaro ambao uko pembeni. Kenya anatumbukiza kubwa kule kwenye lango la timu ya Coastal Union na kauzuri goalkeeper, hata hivyo ni offside tayari. Kidogo aweze kupoza koo na maji mengi sasa ndio muda anamwagiwa yeye maji baada ya kuangukia kwenye mtaro kule. Ikijitokeza wachache tu waangalia mtanange huu.
wa kuweza kuwasaidia mastreka kama
Mwasapili na Abu Shehe. Abu Shehe anamzidi Mgunyamba, Abu Shehe anakunjuka shuti ile lakini Kibu Dennis anataka kuacha, bado anang'ang'ana ng'ang'ana. Kibu kukutana na Munda, ile mpira unatolewa nje, kona. Pamoja na mwamuzi wote kwa pamoja anasema ile ni kona.
uwezo binafsi aliofanya Kibu Dennis, lakini tunamuona
Richardson Ng'ondia asukuma nje, mwamuzi anataka kumsimamisha bwana mdogo na Salum Ali Kipemba, tumbukiza kubwa ndani ku gonga kichwa kile, Goal kick. Twisha kichwa kile Tenje Juma Albano, lakini target yake kwa sawa sawa.
Build up nzuri sana. Mtenje Albano kupiga kichwa ambacho kilichoenda juu kabisa ya goli.
Maji mengi piga nje. Bado mpira unazaga zaga, anajaribisha shuti la mbali la kwenda nje. Abdul Hamisi Suleimani Sopu bado anajaribu jaribu, lakini mambo hayajakaa sawa. Maridadi ile iko onside, tumbukiza chini chini, nafasi ile kwa Coastal Union, namna gani wanapasiana wenyewe kwenye pale, jaribu shuti la chini chini ile, namna gani wanapiga nje,
Cross nzuri kabisa iliweza kupigwa ya chini chini, lakini Abu Shehe
natumbukizwa chini chini kule, nafasi kwa Mbeya City, jaribu shuti la mbali la kupaa juu kabisa, anaondosha uzuri. Bado hapa papato ile Mtenje anadhibitiwa, mwamuzi anasema tuendelee na kabumbu. Pembeni kule kumtafuta Abu Shehe, yeye na Mwasapili. Isa Abu Shehe anaingia nao, Abu Shehe
umeweza kuleta kashikashi mara kadhaa kwenye goli la Mbeya City, lakini ukosekanaji wa target kwenye goli la Mbeya City.
apigwa ndefu kule kumtafuta Abu Shehe, kipa ametoka, ameuwai maridadi. Lameck Kanyonga metangulizwa ndefu kumtafuta Kibu Dennis na kipa pia ametoka. Oh, amedondoka kipa, imepigwa ndani kule, Kibu Dennis anacheza na uondoka kwenye mstari, anacheza heko pale beki ule, inatumbukizwa tena nyingine ndani huku Sangije George, bado Kibu Dennis, wakati mpira umekatika ule, narejeshwa tena Kibu Dennis, Kibu taka kupita katikati ya msitu ule, wakati inakuwa nyepesi ile kwa goalkeeper Abubakar Abbas.
Kibu Dennis aliweza kuweza kunyanyua mpira kumwangalia golikipa, lakini umaridadi wa Peter Mwangosi kuanza kujitolea kabisa umeweza kuisaidia Coastal Union kuto kuruhusu goli kipindi hiki cha kwanza.
Naam, dakika 45 zimemalizika. Takwimu kwa dakika hizo 45, mpira ambayo imelenga lango ni 2-3, ile kwenda nje ni 4-3. Dakika 45 zimemalizika, Coastal Union 0 Mbeya City 0. Kwa Banara kipindi cha pili na ndio hiki kikianza. Siraji Juma anakwenda kwenye bench. Kisha kule kwa Hans Masudi, kajitangulizia mwenyewe Hansi. Tumbukiza ndefu ndani kule, nafasi ile Kauzuru anaondosha Mbeya City na Mwangosi. Daniel Lukandabila anaipiga shuti la chini na Kauzuru anakamata goalkeeper Bakari Abbas. Richardson Ngondia Asili ujanja na Abu Shehe apigwa rabona huku. Hassan Kibailo Sopo anaiweka mbele tena kwa Kibailo, tumbukiza chini chini kule, Abu Shehe kamtengea mtu kule, namna gani? Kona
Utulivu uliofanywa na Abu Shehe kutenga mpira vizuri kwa imekosa mwelekeo ama target kuzuiliwa.
jaza ndani huku, naondosha mabadiliko. Adil Sultan anaingia, yupo Abu Shehe na Raizini Hafiz wameamua kupasia jukwaa. Goal kick. Oho, Kibu Dennis anajitangulizia mwenyewe, ameacha apite. Kibu Dennis target naye amekosa goal kick. Bado kikutana mara zote na Martin Kazila, shughuli inakuwa nyingine, maana wote wana mabavu. Sopu kaiweka kwenye njia ile, Hassan Kibailo naweka ile kwa Abu Shehe. Abu Shehe piga kofi ndani ile, mtu kaeka gambani ndani ya 18, wanaondosha Mbeya City. Kibu Dennis na yeye pia yuko chini. Kila timu kuna mchezaji mmoja ameumia.
Kati ya tumemwona Martin Kazila dhidi ya Kibu Dennis ni mchezo wa tough.
Hamadi Rajab maji mengi anaitumbukiza huku, lakini amebabatiza ni kona kwenye mchezo huu. Captain Kipemba ametumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Coastal Union, kamata uzuri golikipa Lamek Kanyonga.
John yuko pembeni, katikati pale hamna mshambuliaji wa kusema naam, yeye alepewe mpira. George Sangija ameubutua nje, goal kick. Anaingia jezi nambari 20
Alichokiona ni ubunifu eneo la kati limekosekana, lakini kuingizwa kwa Abdul Suleiman kunaenda kupagea nguvu.
Imani mmoja anapiga. Richard Ngondia piga juu sana ile goal kick. Jukwaa kuu ikionekana kuna wachache ambao wamejitokeza wakitilia bado mambo yake hajakaa sawa, vibali vya hapa na pale kabla ya kuanza kazi rasmi. Ananoti akiwa jukwani. Maji mengi anatumbukiza ndefu ndani kwa kumtafuta Raizini Hafiz. Cheza goalkeeper bado unazagazaga na uwai unakamata tena. Kuna mbabe mpaka dakika hizi, lakini dakika bado ziko nyingi. Anaingia nao ndani, maji mengi anaitumbukiza huku, bado inazagazaga. Jaribu shuta chini chini ile la kwenda, anacheza uzuri goalkeeper ni kona. Mkwaju wa chini chini ule Hassan Jafari Kibailo. Nzuri sana walifanya maji mengi mwenzake Kibailo.
Leon pass iliyopigwa na Maji.
Kichwa ndefu ndani huku. Moja kati ya pilika pilika za hapa na pale. Dambu dambu ya vitu ambavyo vimetokea, kosa kosa za hapa na pale. Hapa Raizin Hafidh almanusura afanye jambo. Haya, kona tumbukiza ndani kule Kibailo. Bado kona nyingine. Kona nyingine. Kotare ameshaotea.
Kelvin John alikuwa amewahi eneo ambalo alikuwa si sahihi.
Adil Sultan, Abdul Hamis alishaotea, alibaki peke yake juu kule.
Mbuki amezidi. Ukiweza kutazama hapo, Sultani alikuwa anapeleka mpira sehemu ambayo Mbuki alikuwa tayari amezidi.
Misri Mchije mbele. Najua anambafanya haraka kidogo sababu panda nayo, nyosha shuti kubwa Hans Masudi Msonga. Goal kick. Kitendo cha wewe kutokuruka mwenzako akajiumiza kwako.
Kuchungulia Daniel kwamba anakuja
Lukandamila amesharejea uwanjani. Daniel Dani ameisusa ile, bado Dani anawaacha wawili. Daniel Lukandamila shuti lake limekwenda nje, piga kubwa ile. Ngosi jaribu shuti la mbali, alina nguvu, asha kwenye mikono ya Lamek. Jana ule Hans Masudi anaingiza kubwa ndani kule, bado kwenda kupambana pambana pale na Babilas Chitembe. Tuone atapigaje. Sopo anapiga moja kwa moja kule na kwenda nje, anatafuta namna. Sopu analazimisha ile, Abdul anaingiza chini chini kule, bado yuko onside, offside. Raizini Hafiz peke yake. Mwisho Coastal Union na mwalibaki mwenyewe
na ni wawili.
na naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa. Hakuna mbabe, kila mmoja akiondoka na alama moja.
Mchezo ulikuwa ni wa kiufundi zaidi. Tunaona Coastal Union ya City wanakoma kumwanya wakiweza kupata pointi moja, na tukiangalia kwa haraka haraka ni kwenye msimamo amebaki kuwa nafasi ya 10 huku Mbeya City akiwa nafasi ya 15.
Dakika 90 ndio hivyo zimemalizika uwanja wa Mkwakwani hapa.